Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu sana. Pasipo kupoteza muda, naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe ndugu Masanja Kungu Kadogosa, mkurugenzi mkuu wa TRC, atoe maelezo mafupi ya utangulizi. Karibu sana.
Ya, Mheshimiwa Rais, karibu sana hapa kwetu station ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, maelezo tutakupa Dodoma, lakini hapa tutajaribu kupitisha kwa haraka haraka tu. Mheshimiwa Rais, katika ujenzi wetu wa reli yetu ya kwa maana ya kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kuna contract price kwa maana bei kwa vipande vyote viwili ni bilioni 3.1 ambayo sasa na trilioni 7.7. Hiyo ni kwa kujumuisha na kodi. Lakini vile Mheshimiwa Rais, hapa ni kwa maana ya standard gauge, tuna single line. Baadhi ya nchi wanajenga line mbili, sisi tumejenga single line. Lakini vile Mheshimiwa Rais, kwa maana ya spidi tutakuwa tunaenda kwa spidi 160. Lakini vile ni electrified line. Sasa hizi ni mambo tu ya kitaalamu Mheshimiwa Rais. Sisi umeme wetu tunaotumia sio mkubwa sana kama watu wanavyofikiria. Tuna transmission line yetu ina kV 220, lakini tunaotumia kwa maana ya unaokuja kwenye catenary zetu tunaochukua ni kV 25 tu. Ya, Mheshimiwa Rais, hizi ni signal ambazo tunatumia kwa ajili ya mawasiliano. Telecommunication, kwa kuna signaling na telecommunication. Ni signal ambazo zinafanana, lakini sisi utofauti wetu kuna kitu kinaitwa R. Hii ni kwa inasimama kwa railway. Kwa sisi system zetu hatuwezi kuingiliwa na mtu yoyote tunapokuwa tunawasiliana, kwa sababu kama mtu anaweza kuingilia, maana yake inaweza ikawa ni hatari na anaweza hata kaongoza treni anavyotaka yeye. Sawa Mheshimiwa Rais, ndio chukua hilo. Yes. Yeah, ni kweli Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hapa tumetoa tu picha, kuna utatufanyia flag off ya treni hii, lakini tutakao safiri nayo kwa leo, kwa sababu tuna coaches, inabidi tusafiri na locomotive. Najua watu wanachanganya sana kati ya hii treni. Hii inaitwa electrical multiple unit. Sasa kwa jina maarufu inaitwa mchongoko. Lakini hii ni kichwa cha treni kikiwa na coaches au mabehewa. Kwa hii kinavuta mabehewa. Hii kinakuwa na mabehewa yake yameunganishwa pale pale na vichwa vyake vimeunganishwa pale pale. Yes. Mheshimiwa Rais, lingine ambalo nataka nielezee tu kabla hujaenda kutufungulia hapo rasmi ni kwamba ukiangalia hapo Mheshimiwa Rais, tuna kituo chetu kikubwa cha train. Lakini nyuma yako hapo kuna kituo cha mwendokasi. Hii najua kuna iliandikwa andikwa inakuwaje, mnaenda kuweka tena ile kituo lingine pale, lakini basically hapo Mheshimiwa Rais tulichokifanya nilikuwa tumekubaliana kabisa na watu wa TANROADS kwamba tutengeneze intermodal. Kwa wenzetu ukienda kule nje ya nchi, anapotoka tu anaingia kwenye stand. Lakini vile vile kwa hapa tuna parking zaidi ya magari 500 naweza yakapaki kwa mkupuo. Kwa hiyo maana yake mtu anaweza kudrive, anaweza kapaki hapa. Lakini vile vile tulifikiria kule pengine huko mbeleni inaweza kama mabasi yanakuja kuchukua watu hapa. Kwa hiyo tumeprovide vile vile na sehemu ya mabasi, at least mabasi manne yanaweza kaingia kupakia. Ya, baada ya hapo Mheshimiwa Rais, Inalipiwa Mheshimiwa Rais.
Itakuwa inalipiwa. Mimi naenda zangu Dodoma kufanya kazi.
Ndio.
Na drive na park hapa.
Ndio.
Nikirudi Dodoma jioni nikute gari langu niondoke.
Kabisa.
Kwa itakuwa nalipia.
Unalipia. Na security tuna provide. Ndio. Mheshimiwa Rais, baada ya kuzungumza hayo, nafikiri tuelekee katika
Asante sana mkurugenzi mtendaji wa TRC. Niwaombe waziri mwenye dhamana, tunaomba tutengeneze V. Hii picha ni muhimu sana, tutengeneze V tupate picha nzuri. Tusogee huku, hiyo ndio, tutengeneze V nzuri, V nzuri, tupate picha nzuri kabisa. Nitakuomba Mheshimiwa Profesa, naomba tusogee nyuma kidogo, turudi nyuma, tutengeneze V nzuri. Mheshimiwa Naibu Waziri, tusogee, tengeneze V nzuri. Inaonekana vizuri. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa heshima kubwa utamuongoza Mheshimiwa Rais kusogeza kitambaa kushoto na kulia pamoja na Mheshimiwa Waziri, samahani, Mheshimiwa Waziri utamuongoza Mheshimiwa Rais kusogeza kitambaa. Tukio hili ni kubwa kubwa sana la kihistoria. Tutakwenda taratibu ili wapiga picha waweze kupata picha nzuri, picha za kumbukumbu. Kwa hiyo mimi nitaanza 5 kwenda 5, 4, 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Mheshimiwa Samia oye! Jengo la stesheni ya treni ya SGR Dar es Salaam kilomita 0 limezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 1 Agosti 2024. Naomba tupige makofi mengi sana, mengi sana ya kutosha. Historia kubwa inaandikwa leo Agosti mosi 2024. Mheshimiwa Rais, baada ya kufunua kitambaa, kusogeza kitambaa, sasa kwa heshima kubwa tunaomba usogee kwenye eneo ambalo uko utepe. Hapa ndipo ukataji rasmi wa utepe kuashiria uzinduzi wa jengo hili. Naomba tujipange kama tulivyokuwa tumejipanga. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba Mheshimiwa Waziri ukae kulia kwa Mheshimiwa Rais, alafu na Naibu Spika uje ukae. Sawa, tumekaa vizuri, tunaonekana wote. Naomba hapa uonekane vizuri, naomba tusogee kidogo, uonekane vizuri. Tunaona wote. Yeah. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa, asante. Tutahesabu 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Naomba tuchukue. Mheshimiwa Rais ameamua kumvisha taji Mheshimiwa Mkurugenzi Mtendaji wa TRC Masanja Kungu Kadogosa. Naomba tupige makofi mengi sana na vigelegele. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezindua jengo la stesheni ya usafiri wa reli ya SGR hapa Dar es Salaam tarehe 1 Agosti 2020.
Zinapishana na kuna wakati, kwa sababu tuna line moja, kuna sehemu zingine tunafanya crossing. Kwa lazima kuwepo na timing nzuri kwamba inayokuja kule na hii inayotoka huku tunashakubaliana kwamba zitakutana labda kilomita 70, ambao moja inaingia pembeni afu nyingine inapita. Kwa hiyo inatusaidia sana kuziona real time, lakini vile tuna control nyingine muhimu sana. GSM niliyozungumza pale chini. Tunaweza kucommunicate na driver tukampigia simu, tunaweza tukazungumza na station nyingine kwa station nyingine. Kwa sio hata madriver na wenyewe wana hizo simu. Kwa hata pamoja na kwamba tuna control katika hapa, lakini vile na madriver tuna control kuhakikisha kwamba kuna usalama na haitokei situation ya kwamba treni zimegongana. So ni kitu hatari sana kwa treni kugongana. Kwa mkono wako wa kulia Mheshimiwa wa kulia Mheshimiwa Rais, nafikiri watakuelezea wataalamu kidogo. Hawa wana control umeme. Wale ndio wanaweza kutuambia kwamba umeme umekatika sehemu fulani na kurudisha. Na hawa hapo vile vile ni kwa ajili ya control hiyo hiyo. Lakini Mheshimiwa Rais, nafikiri kwa na engineer hapa nimeshamwandaa mtaalamu, ni vizuri vijana wenyewe kuachia wazungumze. Karibu sana Engineer Musa.
Asante mkurugenzi. Mheshimiwa Rais, kwa majina naitwa Engineer David Msusa, ni meneja mradi msaidizi wa ujenzi wa SGR kipande cha kwanza kuanzia Dar es Salaam hadi Morogoro. Sasa ningependa niende moja kwa moja kwa maana ya chumba hichi, kazi zake mahususi. Kama unavyoweza kuona, hichi ni chumba mahususi kwa ajili ya kuongozea treni zetu zitakazokuwa zinapita kwenye line, na ningeenda kwa jinsi mifumo ambavyo imepangiliwa. Ukiangalia upande huu wa kushoto, hii ni mifumo ambayo inawasaidia wale waongozaji wa treni kuweza kucontrol treni katika section ya kipande cha kwanza, kwa maana hao waongozaji wakiwa hapa wana uwezo wa kubadilisha njia kipande cha kwanza chote kuanzia Dar es Salaam hadi Morogoro. Kwa hiyo kwa maana hiyo wanaweza wakatuma komandi kule nje itabadilishika automatically kwa sababu tuna vifaa maalum tumevifunga. Lakini kwa kupitia hizo extension ambazo walizonazo hapa, hii mifumo wanaweza kuiona train in real time jinsi inavyokuwa ina move kutoka section moja kwenda section nyingine. Kwa maana hiyo kule njiani tumefunga sensor ambazo zinaleta sasa yale matukio katika screen ambazo zinawasaidia hao waongozaji wa treni. Lakini tukija upande wa pili, hizi ni workstation ambazo zinatumika kwa ajili ya kuongezea treni kwa kipande cha pili. Kwa hiyo na pia wao watakuwa na uwezo wa kufanya Function au kufanya kazi kama maoperator wa kipande cha kwanza wanavyoweza kufanya kazi. Lakini hapa nyuma yao hii tunaita ni workstation au mifumo ambayo inamsaidia supervisor wa hawa waongozaji wa treni wa kipande cha kwanza na kipande cha pili. Kwa maana hiyo kuna baadhi ya komandi hawa hawawezi kuzifanya mpaka wakipate kibali maalum kutoka kwa supervisor wao. Lakini haishii hapo tu, huyu supervisor pia kwa sababu ana monitor waongozaji wa treni wa kipande cha kwanza na kipande cha pili, na maana pia na yeye ana uwezo wa kucontrol treni akiwa akitumia hizo workstation zake. Kwa maana pia inatumika kama mbadala. Ikitokea labda imetokea hitilafu kwa workstation mojawapo ya kipande cha kwanza kipande cha pili, inamaanisha huyu pia anaweza akafanya zile operation kupitia workstation yake. Lakini Mheshimiwa Rais pale kwa mbele kama alivyotangulia kusema mkurugenzi mkuu, ile sasa inamsaidia sasa huyu mwongozaji wa treni kupata kuziona treni katika uhalisia wake katika kila station itakapokuwa inapita. Kwa maana inampa picha nzima ya section nzima. Kwa maana ukiangalia pale inaanzia Dar es Salaam hadi mwishoni Morogoro, na zile unazoziona ni njia za reli katika station husika. Ukiangalia pale station ya Morogoro tuna track zaidi ya 4. Kwa hiyo kadiri treni inavyokuwa inapita katika hizo section, wanakuwa wanaona na rangi inakuwa inabadilika. Unapoona kuna rangi nyekundu inamaanisha pale kwenye hizi section tayari kuna treni, na ikishaonyesha rangi nyekundu inamaanisha hawa waongozaji wa treni hawawezi wakaruhusu treni nyingine kuingia katika hiyo section husika. Mfumo utawakatalia kwamba kwenye hii section tayari kuna kitu, huwezi kuweka treni nyingine. Lakini Mheshimiwa Rais, ningeendelea kuongelea katika chumba hichi tuna mifumo mingine ya kusupport operation. Ukiangalia upande huu wa kulia hapa kuna mifumo mahususi ambayo unafanya takriban kazi tatu, Mheshimiwa Rais. Kazi ya kwanza tuna mifumo tunaita environmental control system. Mifumo hii unafahamu humu njiani tumeweka vifaa vyetu na tumejengea vifaa vyumba maalum ambako tumeweka zile seva zetu. Sasa vile vyumba ni lazima tuwe tunavimonitor kwa ukaribu kujua hali ya mle ndani kama kuna intrusion, lakini hata kama temperature imezidi, kwa sababu vifaa vingi vya kielektroniki havihitaji temperature kuzidi. Kwa hiyo kuna sensor tumezifunga ambazo zinatupa sasa yale matukio, na mtu akiwa hapa anaweza akajua labda chumba technical number fulani temperature imezidi. Kwa hiyo atawatuma wale mafundi waweze kuangalia labda air condition ina shida, ili kusaidia vifaa vyetu viweze kuishi maisha marefu. Lakini pia workstation hii ina monitor, tuna mfumo tunaita auxiliary detectors. Unafahamu treni inapokuwa ina move, hatuishii tu kuangalia iko sehemu gani, lakini tunataka tujue pia ile treni iko kamilifu kiasi gani. Kwa maana tumeweka checkpoint humo njiani ambazo zenyewe zinaleta matukio kana kwamba unafahamu gurudumu la treni ni la chuma na reli ni ya chuma. Ikitokea worst case scenario labda lime overheat, kuna ikipita katika hizi sensor ita detect, ikishavuka ile threshold fulani, limit fulani, itamwambia gurudumu namba fulani lina shida, mafundi lazima waende wa attend. Lakini ikitokea labda hii train inaburuza kitu nyuma, ikipita katika hizi checkpoint, ikigusa tu kile kitu ita detect, itasema hapa kuna shida, lazima mafundi waweze kwenda kuattend section husika. Lakini pamoja na mifumo ya fire ya jengo zima pia anaweza kaimonitor katika workstation hii. Lakini Mheshimiwa Rais, ukiangalia upande wa mwisho kuna workstation nyingine alipokaa dada Jacqueline Oiso. Yes, hii workstation ni kwa ajili ya kutangaza matangazo ya sauti, lakini pamoja na yale matangazo ambayo tunayaweka kwenye display zetu, kwa maana zile timetable za treni kwa siku husika. Kwa maana hiyo zile information zote zinakuwa controlled kutoka katika hichi chumba, katika hii workstation ambayo ni maalum kwa ajili ya hizo kazi mbili. Lakini niongelee kitu cha msingi sana cha kiusalama ambacho kinazingatiwa katika hichi chumba. Mheshimiwa Rais, ukiangalia katika kila workstation kuanzia wale waongozaji wa treni wa kwanza, wa pili hadi supervisor wao, kuna hivi vibox vina button nyekundu. Hivi vibox kazi yake ni kuhakikisha kwamba mtu yeyote ambaye anakuja kutuma command katika hizi sehemu, yes, hivi hapa inaitwa DVC. Mtu yeyote ambaye anakuja kutuma command lazima kwanza awe na special key. Akishaingiza ile key ndio mfumo unamtambua huyu mtu ni yule ambaye anatambulika na mfumo. Lakini hata akishatuma command haishii hapo, mfumo unamtaka confirm kama kweli ameridhia kufanya ile command, labda kuhamisha njia, kwa hiyo hata confirm. Lakini mifumo yetu haijaishia tu hapo. Kuna mfumo mwingine huko katikati, kazi yake ni kuangalia sasa hizi command wanazozituma hawa ziko katika hali ya usalama, kana kwamba ikitokea labda amepitiwa, labda ameruhusu treni moja itoke Pugu, itoke Dar es Salaam iende Pugu, alafu ameruhusu treni nyingine itoke Pugu irudi Dar es Salaam. Kwa maana hiyo kuna mfumo huko katikati, kazi yake ni kuangalia mapungufu ambayo yanaweza kujitokeza na kueliminate kabisa, tunaita yale mapungufu ya kibinadamu. Kwa hiyo ukidetect kwamba kuna command ambazo zimetumwa na hao maoperator ambazo zinaweza zika conflict Zika conflict na kusababisha labda ajali yoyote, ule mfumo uta reject ile command ya pili na kuhakikisha kwamba treni zetu zitaenda katika hali ya usalama. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hichi chumba ni kama moyo wa operesheni zetu za reli. Hawa wakiwa hapa wanaweza wakaona, wakaongea na dereva, wakaangalia nenda na spidi gani, lakini pia wanaweza wakamsimamisha dereva mahali popote atakapokuwa badala ya kuona kama kuna hitilafu sehemu yoyote. Kwa hayo naomba niishie hapo.
Asante, nashukuru. Vijana mlioko huku mmesikia maelezo na mnajua kwamba nyinyi ndio moyo wetu hapa. Usalama wa investment yetu ni nyinyi. Kwa hiyo tunawataka muwe wazalendo, mlipende taifa lenu, mjue kwamba hii investment, vipande hivi viwili tu tayari trilioni 10 zimekwenda, na tunakwenda mpaka Kigoma, tuvuke kwenda huko Burundi na wapi. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana ambayo dhamana ya hii investment iko mabegani kwenu. Sawa wanangu? Haya, kwa hiyo muwe makini, sawa? Haya.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Ya, ni mwombe Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, waziri mwenye dhamana ya uchukuzi, waziri mwenye dhamana ya uchukuzi, Mheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, Mheshimiwa mabalozi, Mheshimiwa Rais.
Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi.
Tutahesabu Mheshimiwa Rais. 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele vingi sana. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anazindua rasmi usafiri wa reli ya kisasa ya SGR. Tanzania oye! Mheshimiwa Samia oye! Tunaomba uingie ndani ya moja ya mabehewa ya treni ya kisasa kabisa SGR. Naomba Mheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa manaibu mawaziri, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mabalozi, jijini Dodoma, naona taratibu kabisa treni hiyo ya kisasa kabisa inaondoka kwa mwendo wa maringo kabisa. Watanzania tupige makofi mengi sana sana sana. Tanzania oye! Mheshimiwa Samia oye! Mheshimiwa Samia oye! Mheshimiwa Rais, naona zile kurasa 303 za ilani ya Chama cha Mapinduzi zinatekelezeka hapa. Naona katibu mkuu wa chama kwa furaha kabisa na waaga wasafiri wanaoanza safari katika stesheni kuu ya Dodoma kutumia treni ya kisasa ya SGR inaondoka hapa kuanza safari ya kuelekea Dodoma. Naomba tuendelee kutulia wakati treni ikiwa inaondoka taratibu. Tusisogee sana huko kwenye hiyo eneo ambalo tusivuke huo mstari wenye rangi ya njano. Ina mabehewa ya kutosha ya kisasa mpya kabisa hakika. Hii Mheshimiwa Rais ndio ile aliyokuwa anasema mkurugenzi mkuu, hii ndio mchongoko wenyewe. Hii ulioashiria hii flag off ndio mchongoko, na mchongoko mwendo wake unaanza taratibu namna hiyo. Sasa ikishaacha jiji la Dar es Salaam, mambo yanakwenda kasi kabisa kule. Kwa hiyo treni ya mchongoko ya kwanza kabisa kuondoka katika stesheni kuu ya Dar es Salaam, taratibu inaondoka namna hiyo ikiwa imezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais. Treni hii ni ya kwanza Afrika Mashariki na Kati. Sasa mchongoko umeanza kazi. Sasa inaanza kuchochea na tupungie mkono sasa, maana sasa safari ya Dodoma imekamilika na sasa bye bye. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais.